Yes, karibu Kingmaja TV. Marekani ilipotaka kulipua mwezi kwa bomu la Nyuklia. Marekani ilishakusudia kulipua mwezi kwa kutumia bomu la Nyuklia. Marekani ilikuwa inataka sana kulipua bomu la Nyuklia mwezini. Lengo lilikuwa ni kuonyesha ubabe wa Marekani na kuiwezesha kuitia kiwewe Urusi na washirika wake wakati wa vita baridi, yani Cold War. Hii ilikuja hasa baada ya muungano wa Soviet kuongoza katika jitihada za kupeleleza na kutalii anga za juu. Hii yote ilitokea baada ya Urusi kurusha satellite yake ya kwanza kwenye mzingo wa dunia. Hivyo ilikuwa ni satellite ya Sputnik 1, ilikuwa mnamo tarehe 4 Oktoba 1957. Wataalamu pia walikuwa wanaweza kuchunguza madhara ambayo yangesababisha na mlipuko mkubwa wa Nyuklia kwenye mazingira. Mradi huo wa siri ulipewa jina la A Study of Lunar Research Flight au Project A 119 na ulianzishwa mnamo mwaka 1958. Hata hivyo, utafiti huo ulikuwa umeanza kisirisiri mwaka 1949 katika kituo cha utafiti kuhusu silaha cha ARF katika taasisi ya teknolojia Illinois. Mlipuko wa bomu hilo ungekuwa mkubwa sana hivyo kwamba ungeonekana kutoka duniani. Mpango huo haukutekelezwa kutokana na wasiwasi kwamba raia wasingeweza kupokea vyema na pia hatari kwa binadamu iwapo mpango huo kama ungeenda mrama, na ulifutwa rasmi Januari 1959. Aidha, kiongozi wa mradi huo alihofia hatua hiyo ingekuwa hatari zaidi kwa juhudi za baadaye katika kupeleleza mwezini. Taarifa za kuwepo kwa mpango huo zilifichuliwa mnamo mwaka wa 2000. Na hii ni Kingmaja TV. Usisahau kusubscribe channel hii. Asante.